Mmoja wa milionea wakubwa kutoka nchini Marekani, William Clement, aliwahi kusema, kama hauwezi ukatunza pesa, roho ya ukuu na mafanikio haipo ndani yako. Jambo kubwa niliyokuja kuligundua ni kwamba watu wengi wanashindwa kufanikiwa kifedha sio kwa sababu hawapati pesa au wanapata pesa kidogo, bali ni kwa sababu wana matumizi mabaya ya pesa zao na wanashindwa kupangilia hata kipato kidogo walichonacho. Na habari njema ni kwamba mafanikio ya kifedha hayatokani na ukubwa wa kipato ulichonacho, bali yanatokana na nidhamu katika matumizi na uwezo wako wa kuzalisha. Haijalishi unaingiza pesa kiasi gani, kama haujui kutunza hata kidogo, haujui hata kuzalisha hata hicho kidogo ulichonacho, basi hauwezi kufanikiwa kifedha. Katika siku ya leo nataka nikufundishe elimu ya matumizi sahihi ya pesa zako. Watu wengi tunapata kipato bila kujali unapata 300,000 kwa mwezi au milioni 1 kwa mwezi au milioni 10 kwa mwezi. Ukikipangilia kipato chako hicho hicho kidogo, unaweza ukafikia uhuru wa kifedha katika siku zijazo. Karibu sana bwana. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa fedha niliyeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania, yani Certified Financial Educator. Katika siku ya leo katika YouTube channel yangu ninaenda kukufundisha aina nne za akiba unazopaswa kuweka ili uweze kufikia uhuru wa kifedha na kufanikiwa kifedha, ili usione kipato chako kama kidogo. Karibu sana bwana katika YouTube channel yangu. Kama ndo kwa mara ya kwanza upo katika YouTube channel hii, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Mimi pia ni mwandishi wa vitabu vya fedha, biashara na uwekezaji. So kama nilivyokuambia, katika siku ya leo ninaenda kukufundisha aina kubwa nne za akiba unazopaswa kuweka ili kipato chako kitoshe, pamoja na kwamba unaona kidogo, na ili pia uweze kufikia mafanikio ya kifedha. Hizi ni akiba ambazo lazima uziweke. Kama hauweki aina mojawapo ya akiba kati ya hizi, basi itakuwa ngumu sana kufanikiwa, itakuwa ngumu sana kuweza kufikia uhuru wa kifedha. Moja kwa moja tukianza na aina ya kwanza ya akiba unaopaswa kuiweka ni akiba kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Katika kipato unachokipata lazima utenge pesa ambazo utazitumia kwa matumizi ya kila siku. Matumizi ya kila siku ni kama yapi? Matumizi kama chakula, matumizi ya kila siku ni kama matumizi kwa ajili ya bili mbalimbali, bili ya umeme, bili ya maji. Hayo ni matumizi ya kila siku. Usafiri, vocha, hizo ni pesa ambazo ukipata kipato lazima uzitenge kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Nimekupa mifano hapo. Kuna ile vocha, kuna usafiri, kuna hela ya chakula, hela ya maji na kadha wa kadha. Kwa hiyo ni akiba ya kwanza ambayo unatakiwa uiweke. Yaani unapopata kipato kwenye mwezi lazima utenge kwamba hizi pesa ambazo zitanifaa kwa matumizi yangu ya kila siku. Hiyo ni aina ya kwanza ya akiba. Aina ya pili ya akiba, ukiachia matumizi ya kila siku, ni akiba kwa ajili ya dharura. Usiishi kama mtu ambaye hautakuja kupatwa na dharura. Dharura kila mmoja atakuja kupatwa. Tutatofautiana tu lini tutapata dharura na aina gani ya dharura. Kuna dharura kama magonjwa, unaweza kupata magonjwa ambayo bima haiwezi kukava. Kwa bahati mbaya kuna wengine hamna bima kabisa, kwa hiyo inakuwa ni hatari zaidi. Lakini dharura pili inaweza kuwa ni dharura umefiwa na mme, mke, mtoto wako au wazazi, si ndio? Kwa hiyo dharura ya kufiwa na mtu wako wa karibu ambaye wewe huo msiba ndio wewe muhusika namba moja. Aina ya tatu ya dharura inaweza kuwa ni dharura ya majanga, majanga kama majanga ya moto. Kuna wengine wanaishi katika maeneo ambapo kunakuwa na mafuriko, kama yale yaliyotokea kule mkoani kule, si ndio? Watu wanapatwa na mafuriko. Kuna dharura ya majanga kama hayo, ya moto, mafuriko na majanga mengine mbalimbali, si ndio? Lakini dharura nyingine inaweza kuwa ni dharura ya, kama nilivyoongea hapo, dharura ya magonjwa, inaweza kuwa ni dharura ya ajali au magonjwa kama magonjwa, si ndio? Inahitaji pesa nyingi, hiyo ni dharura. Kwa hiyo lazima uwe na akiba kwa ajili ya dharura. Kuna jamaa moja kati ya sehemu ambazo huwa ninanyoa nywele, jamaa ananiambia bwana, unavyoniona, kuna siku wakati nanyoa akaniambia unavyoniona hapa bwana leo, yani hata sielewi nalala wapi yani, na kunyoa tu basi. Lakini nyumbani kwetu, nyumba yetu sisi imeungua, wapangaji wote tumepoteza vitu vyote, hamna aliyeweza kutoa chochote kwa sababu kulikuwa na mitungi ya gesi, kwa imesababisha nyumba yote kuungua, hamna chochote walichoweza kukiokoa. Kwa hiyo ni dharura. Kwa yule jamaa hana nguo yoyote ya kuvaa zaidi aliyokuwa nayo, hana chombo chochote, vitu vyote vimeungua ndani. Kwa hiyo dharura zinatokea na usiishi kama hakuna dharura itakayokupata. Kwa hiyo lazima utenge fedha kwa ajili ya mfuko wa dharura. Kwa kama hauna fedha, unaweza kuniuliza kwamba fedha za dharura zinatakiwa ziwe kiasi gani? Kwa mfano, kama kipato chako kwa mwezi ni, kama matumizi yako kwa mwezi ni milioni 1, basi dharura yako inatakiwa iwe ni hela ya matumizi yako ya mwezi ya miezi 3 mpaka 6. Hiyo ndio inakuwa dharura. Kwa mfano, kama kwa mwezi matumizi yako ni milioni 1, unatakiwa uwe na hela ya dharura ambayo ikiwa minimum milioni 3, lakini kiwango cha standard ni milioni 6, hela ya matumizi yako ya miezi 6. Dharura pia inaweza kuwa ni kufukuzwa kazi. Unaweza ukafukuzwa kazi, utaishije? Una familia inahitaji kula.
Una familia inahitaji kula, ukifukuzwa kazi itakuwaje? Hiyo ni dharura pia mojawapo ambayo unatakiwa uijue na uweke katika consideration. Kwa hiyo aina ya pili ya akiba ambayo kila mtu anayetaka kufanikiwa na kuwa bora ni kuweka akiba ya dharura. Usiishi kama hakuna matatizo atakayokuja kupata, kwa sababu kila mtu kuna siku atapatwa na dharura. Inaweza ikawa ni karibu hivi karibuni au inaweza ikawa mbali. Si tumeelewana hapo? Na wakati mwingine dharura sio mbaya, kuna dharura nzuri. Unatakiwa pia uweke fedha. Imetokea bwana mchongo fulani ambao unakwambia bwana leta milioni 1 ndani ya wiki moja utapata milioni 2. Ni dharura chanya, labda watu wanahitaji mzigo fulani sehemu fulani, ni biashara. Kwa dharura zipo, dharura mbaya na dharura chanya pia. Aina ya tatu ya akiba ambayo unapaswa kuiweka ili uweze kufanikiwa ni akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Mwanzo nimekwambia akiba kwa ajili ya matumizi ya kila siku kama chakula, usafiri, vocha, hizo ni pesa ambazo lazima uzitenge. Lakini pia kuna akiba kwa ajili ya fedha za matumizi ya baadaye. Hizi ni akiba zipi? Kuna akiba kama ya kodi. Yaani kuna watu hela ya kodi wanaitafutia mwezi wa kodi wa kulipa kodi. Hapo unakuwa na stress, unaweza kujikuta unaingia kwenye mikopo ya kausha damu. Kwa hiyo tenga kila mwezi unapopata, unajua kabisa hii ni fedha kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye ni kama kulipa kodi, inaweza ikawa ni kodi ya biashara au ni kodi ya nyumbani kwako, au inaweza ikawa ni ada ya shule ya watoto. Sisi tunaelewana, hiyo ni akiba ambayo lazima uiweke. Sio ada ya shule ya watoto unaitafutia mwezi mmoja kabla, utaitafuta kwa stress na hutakuwa na amani. Kila wakati ada ikifika inakuwa kama ni mateso vile. Kwa hiyo tenga akiba kwa ajili ya ada ya watoto, akiba kwa ajili ya kodi na akiba mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Unajua kabisa mwezi wa 12 unajua kabisa mwezi wa 12 natakiwa nilipe kodi, mwezi wa kwanza natakiwa nilipe ada. Kwa anza kuziweka hizo akiba mapema. Udesign maisha yako katika mfumo unaoeleweka ili usiishi katika stress. Kwa hiyo hiyo ni aina ya tatu ya akiba, akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Na aina ya nne ya akiba muhimu zaidi na ya mwisho, na hii sasa ndo akiba inayofanikisha watu, ni akiba kwa ajili ya kuzalisha pesa. Kila mwezi unapopata pesa, tenga pesa ambazo utazizalisha ili zizae pesa zingine. Unajua kuna falsafa moja ambayo unapaswa kuielewa. Hii ni falsafa ya mbegu na tunda. Katika kila pesa unaoishika lazima uelewe pale kuna mbegu na kuna tunda. Mbegu ndo ile, tunda ndo ile pesa unaotakiwa uile uitumie kwa matumizi ya sasa. Alafu mbegu ndo ile tunda ambalo unatakiwa uliache, mbegu unatakiwa uiache uipande kuzalishie matunda mengine. Kwa katika kila pesa unayoipata uelewe kuna tunda na kuna mbegu. Kuna pesa ambazo unatakiwa utumie kwa matumizi ya sasa na kuna pesa ambazo unatakiwa uziache uzipande zikuzalishie pesa zingine. Hakuna namna utafikia utajiri kwenye maisha yako na mafanikio ya kifedha ikiwa kila pesa unazozipata unazila zote, unakula tunda, unakula na mbegu. Itakuwa ngumu sana kutoboa kwenye maisha yako. Unataka kutoboa kwenye maisha yako, unataka kufanikiwa, zingatia falsafa ya mbegu na tunda. Katika kila pesa unayoipata kuna pesa ya ajili ya kutumia leo na kuna pesa unatakiwa usitumie, uipande ikuzalishie. Unaipanda wapi? Unaipanda kwa kwenye kufanya biashara, unaipanda kwa kuiwekeza kwenye hisa tifungani na unaiwekeza kwenye UTT, huko ndo kuipanda. Unaipanda kwa kufanya uwekezaji kwenye nyumba, unapangisha frame, unapangisha nyumba zako, si ndio? Yes, so aina ya nne ya akiba muhimu sana unaopaswa kuiweka ili ufanikiwe ni akiba kwa ajili ya kuzalisha pesa. Unaizalisha wapi? Kwenye biashara ndo the best option. Kama wewe ni kijana, zalisha zaidi kwenye biashara. Kama umeshakuwa mtu mzima zaidi, unaweza kuizalisha kwenye uwekezaji, lakini hata kijana pia unaweza ukaanza uwekezaji, si ndio? Hiyo itakusaidia sana. Watu wengi wanapata pesa, lakini katika pesa wanazozipata hawatengi pesa ambayo wataitumia kama kuzalisha ili pesa iweze kuzaa. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, hatufanikiwi pesa kwa sababu tunaingiza pesa nyingi, tunafanikiwa kwa sababu tuna uwezo wa kuzalisha hata kile kidogo tunachopata. Mwisho wa siku, atakayefanikiwa sio yule aliyekuwa anaingiza pesa nyingi, bali yule ambaye alikuwa na uwezo wa kuizalisha hata kile kidogo, au uwezo wa kubakisha kile kidogo na kukizalisha katika miradi mbalimbali. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza zaidi masuala mazima ya fedha na biashara, tafadhali subscribe channel hii, na pia mimi ni mwandishi wa vitabu vitatu ambavyo vitakufundisha na kukupa elimu ya fedha, biashara na elimu ya kuzalisha pesa, elimu ya kuzidisha pesa. Na vitabu vitatu. Kitabu changu cha kwanza ni hiki, kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaeleza misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini na kitabu cha pili kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kama unatarajia kuanzisha biashara hivi karibuni, tafadhali toa sehemu ndogo sana ya pesa hiyo kusoma kitabu hiki ili usije ukaenda kupoteza mtaji wako wa milioni 2, milioni 5, milioni 10, milioni 100 katika mradi unataka kwenda kuufanya. Hii kitabu ni 20,000 tu na Kanuni 20 za Fedha ni 20,000 tu. Kubali kuwekeza katika maarifa. Kitabu changu cha tatu ni hiki kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaeleza mambo 16 unayopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Kila kitabu nilichokutajia hapa ni shilingi 20,000 tu. Tunatuma mikoani na Dar es Salaam tunafanya delivery. Lakini pia nina habari njema kwamba kwa sasa bwana tumefungua duka la vitabu. Kuna vitabu vingi kama unavyoona hapa. Tuna vitabu vya fedha, lakini pia tuna vitabu vya biashara. Tuna vitabu vya waandishi wa Tanzania na tuna vitabu vya waandishi wa nje. Kwa hiyo karibu sana dukani kwetu bwana. Duka letu la vitabu kwa sasa linapatikana Survey karibu na Mlimani City. Hapo utapata vitabu bora na original. Yaani vitabu vyetu ni original tu. Nitakupa mfano wa baadhi ya vitabu ambavyo tunavyo dukani hapa. Umeona kama hiki kinaitwa Harvard Business Review. Hiki ni kitabu wanaosoma watu wakubwa bwana, watu wenye akili kubwa. Vitabu vyetu pia ni original tu kama nilivyokuambia. Umeona ni kitabu kama hili eh? Hardcover, Good to Great. Kinaeleza why some companies make the leap and others don't. Bonge moja la kitabu bwana. Lakini kwa mfano kitabu kingine kinaitwa Side Hustle. Hiki kitabu bwana ni kwa ajili ya watu ambao wameajiriwa lakini wanataka waendelee na ajira yao, wafanye na biashara ifanikiwe huku wakiwa kwenye ajira. Building a side business and make extra income without quitting your day job. Umeona eh? Tuna vitabu vingi sana. Tuna kitabu maarufu sana cha fedha ambacho kinafanya vizuri sana kwa sasa. Hiki kinaitwa Psychology of Money, eh? Kinaelezea saikolojia ya pesa. Utaelewa mambo mengi. Tuna vitabu maarufu, kitabu cha fedha kikubwa na bora zaidi cha muda wote hiki, Richest Man in Babylon. Success Secrets kinaelezea hizo siri za mafanikio ya kifedha. Tuna vitabu vingi hapa. Tuna Ikigai bwana. Ikigai ni hiki hapa. Hiki kinaelezea masuala mazima. Kama unataka kuishi maisha marefu yakiwa yana furaha na yenye mafanikio, unatakiwa kusoma hapa. Kuna falsafa ya Ikigai ambayo imeelezewa kwamba wengine hawajui kusudi lao la maisha ni nini. Yaani mtu anaishiishi tu, hajui kusudi la maisha yake ni nini. Amekuja kusindikiza watu wengine duniani. Bwana Steve Jobs, mwanzilishi wa kampuni ya Apple na MacBook hizi, anasema kwamba muda wetu ni mfupi sana duniani. Usiishi muda wako mfupi kwa kuishi maisha ya mtu mwingine. Soma kitabu hiki kugundua kusudi la maisha yako, kujua nini cha kufanya katika hii dunia. Tuna vitabu vya biashara pia kama hiki kinaitwa How to Win Customers and Keep Them for Life, jinsi ya kupata wateja. Kuna watu wana biashara hawapati wateja, yani inakuwa ni changamoto. Tuna vitabu pia vya mauzo kama hiki kinaitwa Psychology of Selling cha Brian Tracy. Ni moja kati ya vitabu vizuri sana, kinakwambia ongeza mauzo yako kwa haraka na kirahisi kuliko ulivyodhani unaweza kuongeza hayo mauzo. Kwa hiyo tuna vitabu vingi jamani, tuna vitabu vya tabia, kuna Seven Habits of Highly Effective People kama hiki ni kitabu maarufu sana. Yaani kama hujasoma vitabu kama hiki unakuwa hauko serious kwenye maisha. Kuna hiki kinaitwa The Power of Habits. Tuna vitabu vingi kweli kweli eh. Tuna vitabu pia vya Brian Tracy vidogo vidogo, viko vingi vingi. Kuna hivi Sales Success, kuna Hiring and Firing, mambo ya kuajiri na kufukuza. Umeona bwana eh? Tuna vitabu vya Kiswahili pia kama hiki kitabu cha Kiswahili bwana kinaitwa Kampuni ni Dhahabu. Hiki ni kitabu kinaelezea masuala mazima ya kampuni. Kwa hiyo kama wewe ni Mtanzania unataka kuanzisha kampuni Tanzania, kitabu kama hiki sio cha kukiacha. Asante sana bwana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu bwana. Endelea kujifunza mambo mengi zaidi kutoka kwangu kupitia mitandao yangu ya kijamii, hasa TikTok kwa jina la Victor Mwambene, Instagram kwa jina la Victor Mwambene. Usisahau kusubscribe kama unataka kuendelea kujifunza mambo mengi. Namba yangu ya simu kwa ajili ya kupata vitabu au kufika dukani kwetu ni 0744 12 66 40, 0744 12 66 40. Asante sana. Duka letu la vitabu linapatikana Survey karibu na Mlimani City. Tunafungua kila siku kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Asante, karibu sana.